Wa kiimani na yule aliye ndani yako, ili uweze kujiconnect na ukuu wake. Jambo la pili ni kuzichunguza au kuzijaribu roho. Anasema zijaribuni. Kwenye Biblia zingine anasema zichunguzeni hizo roho. Kwanza msiziamini, lakini pili zichunguzeni hizo roho ili mgundue. Anasema prove to discover, prove to discover. Zichunguzeni kama zinatokana na Mungu au kama zimetokana na mpinga Kristo. Zina sauti ya Mungu au zina sauti ya mpinga Kristo. Anasema zijaribuni, zichunguzeni. Kwa lugha ya kihospitali anasema hivi, zipelekeni hizo roho maabara, zipelekeni kwenye vipimo. Kwa nini mpeleke kwenye vipimo? Kwa sababu tunapeleka damu maabara kwa sababu kuna vijidudu vinakuwa vimeingia ndani, sisi hatuwezi kuviona kwa macho. Tunachokuja kuona ni uharibifu ambao wameufanya. Mara tunatetemeka, sijui malaria, kumbe sijui ni virus ukimwi. Tunakuja kuona matokeo baada ya kwamba tumekwisha kushambuliwa. Kwa hiyo tunapeleka damu maabara ili tukajue ni vijidudu vya aina gani na vimeshafanya uharibifu kwa asilimia kiasi gani, ili tuweze kuvishughulikia. Kwa hiyo anaposema zijaribuni au zichunguzeni hizo roho, maana yake huwezi kuzitambua kwa urahisi. Atakuja mtu atasema mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, fine. Mimi ni mtumishi wa Mungu, fine. Huwezi kumgundua kwa urahisi. Kwa hiyo nasema lazima umchunguze anachofundisha, anachoongea, maisha yake, kwa sababu yamebeba roho aidha ya mpinga Kristo au ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo nasema chunguza, usipokee hivi hivi. Chunguza, ipeleke kwenye vipimo, ipeleke maabara ili ujue kama inatokana na Mungu au kama inatokana na mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukamwona mtu kwa nje anaonekana tu hivyo ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini ni shida. Sio rahisi kufahamu mpaka umepeleka mafundisho yake kwenye vipimo. Kapima. Kwa hiyo mtu yeyote akija kama mwalimu wa neno la Mungu au kama mhubiri au kama nabii, hatumpokei kwa sababu ya jina lake. Tutampokea kwa sababu tumepima mafundisho yake. Asije akatupa matango pori yakatuangamiza. Tutapima mafundisho yake. Tutampokea kwa sababu tumeyajaribu na kuyachunguza mafundisho yake kama hayana vijidudu vya mpinga Kristo. Ndio maana labda nikuonyeshe ile andiko muhimu sana kwenye waraka wa pili wa Petro sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu, alafu nitaenda ule wa 9. Anasema hivi, anasema waraka wa pili wa Petro sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Anasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu huko Mbezi, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu. Angalia hayo maneno wanangu, watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza. Hawaingizi katika namna ambavyo utaelewa. Wanatumia werevu. Werevu ni ujanja ujanja. Kwa hiyo wanatumia ujanja ujanja kupenyeza uzushi ambao unapoteza, uzushi ambao utakutoa kwenye imani itakayokufanya uyatende mapenzi ya Mungu. Wanakuingizia huo uzushi kwa ujanja, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao. Wengi wa Watanzania watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Tazama watu wanavyolitukana jina la Bwana kwa sababu sijui ya kiboko cha majini, sijui kiboko cha nani. Watu wanasema huo ni Ukristo gani sasa? Njia ya kweli inatukanwa. Inatukanwa kwa sababu gani? Wanachafua. Ni watu waliobeba roho ya mpinga Kristo. Ni kumharibia tu Kristo, ni kumharibia tu Kristo. Njia ya kweli inatukanwa.
Hakuna sasa Ukristo. Ni Ukristo gani? Angalia namna hii. Mstari wa 3 anasema, na katika kutamani watajipatia faida kwenu, watajipatia faida kwenu. Lete 500,000, lete sura, watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, sio kweli ya Mungu, kwa maneno yaliyotungwa ambayo hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Kwa maana, angalia hayo maneno, ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliookoka, ndio anasema Mungu watu wa design hiyo hata waacha, kwa sababu kama aliwahukumu malaika waliomuasi, hao watu wa namna hiyo hawezi kuacha, lazima atawashughulikia. Muda na hukumu yao inakuja, inakuja. Mstari wa 9 sasa. Mstari wa 9 anasema basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Kwa hiyo wala usiogope. Waache walitukane jina la Bwana, wafanye mambo ya feki feki. Anasema Bwana ajua siku ya hukumu inakuja, inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna fundisho linalotakiwa kuchukuliwa kama fundisho la kweli eti kwa sababu au kwa msingi ya kwamba moja, labda mafanikio. Huyu mtumishi amefanikiwa kweli, ana watu wengi. Kwa hiyo hata akisema upumbavu eti tunachukua kwa sababu ana watu wengi. Acha huo ujinga, mtoto wa Mungu. Kweli ya Mungu haipimwi kwa wingi wa watu. Kwa wingi wa watu wanaweza wakawa ni watu mamilioni, lakini wanapotea tu, wanapotea. Kwa hiyo hatuipimi kweli ya Mungu kwa sababu ya wingi wa watu, tunaipima kweli ya Mungu kupitia kweli ya Mungu yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Au labda mtu anafanya miujiza, kwa hiyo kila atakachosema nasema hiki ni kweli nakichukua kwa sababu tu anafanya miujiza. Kweli ya Mungu haipimwi kwa miujiza, kwa sababu hata wachawi wa Farao walifanya miujiza, walitengeneza nyoka. Kwa hiyo kweli ya Mungu inasimama kama kweli ya Mungu yenyewe, haithibitishwi na miujiza, kwamba kwa sababu ni miujiza basi anachokisema ni kweli. Hapana, utapotea. Lakini swala la tatu, upako. Hatuwezi kumwamini mtu kwa kila anachosema eti kwa sababu ana upako, akifanya hivi watu wanaanguka. Nataka nikwambie kweli ya Mungu haithibitishwi na nguvu za namna hiyo, kwa sababu hata mapepo, nguvu za giza zinafanya namna hiyo. Mtu anakwambia njoo nitakupa sabuni inayonukia iondoe majini. Hakuna vitu vya namna hiyo kwenye Biblia. Njoo nitakupa sijui mafuta, sijui yaondoe nini, kaweka mavitu kwenye kitambaa, akifanya hivi tu ukianguka. Ni sarakasi, ni sarakasi, ni sarakasi. Lakini kweli ya Mungu inajitegemea kama kweli ya Mungu. Mafundisho yote bila kujali kuwa hayo, bila kujali huyo mtumishi ana upako au la, amefanikiwa au hajafanikiwa, anafanya miujiza au la, mafundisho yote lazima yapite kwenye vipimo, na tutayapima kupitia neno la Mungu. Ndio maana Paulo anasema kwenye Wagalatia 1:9, mtu akiwaletea injili nyingine tofauti na ile tuliyohubiria sisi, awe malaika awe sijui nani, akileta injili nyingine, huyo alaaniwe. Injili ni moja tu, inayomtangaza Kristo Yesu kwamba aliteswa msalabani, alikufa, akazikwa, akafufuka, amepaa, ameketi mkono wa kuume wa Baba, anadumu akituombea, na siku tusiodhani atakuja kutuchukua sisi tuliomwamini, tutakuwa na karamu na Bwana hapa hewani miaka 7, tutakwenda kufurahi na Bwana. Hiyo ndiyo injili tunayoiamini sisi. Nje ya hapo, injili nyingine nje ya hapo, Paulo anasema mtu wa namna hiyo alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pili, mafundisho yatapimwa kwa maisha na mwenendo wa yule.